Sasa hivi big story kutokea Tanzania kwenye upande wa muziki asubuhi ya leo ni kuhusiana na hii post ambayo Chris Brown ameiachia kwenye TikTok yake ikimwonyesha akicheza ngoma ya Komasava ya kwake Diamond Platnumz. Sasa watu wengi wamekuwa wakishangazwa kidogo na kusema yo, kweli muziki wa Tanzania unaanza kusogea mbele, kwa sababu kumuona msanii mkubwa kama Chris Brown akicheza hii ngoma ni kitu ambacho ni kikubwa sana kwenye karia ya muziki wa Tanzania. Sasa moja kati ya watu ambao wamekuwa ki against mafanikio ya Diamond Platnumz ni Mwijaku. Sasa Mwijaku pia amepost hii video akiwa ame screenshot, akiwa ameangalia hii account ya TikTok ya Chris Brown kuthibitisha kwamba ni kweli hii ni imepostiwa na Chris Brown mwenyewe, na kweli ameona imethibitishwa. Sasa amekuja kupost kwenye ukurasa wake wa Instagram na kusema, nilikuwa najihakikishia, je, ni kweli ukurasa wa Chris Brown? Yes, ni kweli, ila ukurasa wake wa TikTok ulihakiwa. Amethibitisha ulihakiwa Afrika, sio yeye. Yani bado anakataa kwamba hii video sio ya Chris Brown, ukurasa wa Chris Brown ulihakiwa huko Afrika. So bado anaona kama vile ni ndoto hivi Diamond kuweza kupostiwa na Chris Brown, lakini hicho ni kitu ambacho kimetokea. Lakini pia amekuja kuambatanisha na posti nyingine ambayo Harmonize aliweza kushare kwenye Instagram story yake akionyesha kwamba alikuwa anapambania collab kutokea kwa rapper kutokea nchini Marekani Meek Mill. Alimtumia message na kuandika, Brox, big fan, sup me bro. Akamjibu tena, Meek Mill akaja kumjibu Harmonize akasema, what are you, artist in Africa? I never heard. Yani wewe ni nani, msanii kutokea Afrika? Sijawahi kukusikia. So unaweza ukaona alikuwa akipambania hapa nafasi yake, lakini pia alikuja kuambatanisha posti nyingine ambayo ni kutokea TBC, iliposti msanii, I mean rapper Rick Ross akiwa anamsifia Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia akamsifia na Harmonize. Kwa hiyo Harmonize akatumia opportunity hiyo na kumwambia big boss rich forever, yani Rick Ross, tell Meek Mill about this boy. Umeona, this bad boy, yani mwambie Meek Mill kuhusiana na this bad boy, yani akiwa anamaanisha kuhusiana na mimi Harmonize, kwa sababu Rick Ross yupo karibu sana na Meek Mill, so unaweza kaona kwamba kuna kitu kinaweza kafanyika hapa. So maybe tutarajie pia collab kutokea kwa Meek Mill pamoja na Rick Ross, I mean Harmonize Konde Boy. Wewe unaona itakuwa vipi? Lakini pia unaonaje ama umeichukuliaje hii video ambayo imepostiwa na Chris Brown akicheza Komasava ya Diamond Platnumz? Unaona mziki wa Tanzania ukienda wapi? Mimi naitwa LCK Papio, moto kabisa, niachie comment yako hapo chini.